Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
The Holy Spirit is the third part of the Lord.
Na kama ni nafsi ya tatu ya Mungu,
If he is the third soul of the Lord,
tunajua kwamba Mungu ana nafsi ya kwanza Baba, ya pili Mwana, ya tatu Roho Mtakatifu.
we know he has three souls, the Father, Son, and the Holy Spirit.
Na nafsi hizi tatu zimegawanyika katika nyakati na utendaji wake.
They are separated in moments and its doing.
Haimaanishi kwamba Mungu wako watatu.
It doesn't mean God are three.
Haimaanishi kwamba tunaabudu miungu watatu.
It doesn't mean we worship three gods.
Hapana, ila Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Nafsi ya Baba ilifanya kazi wakati wa uumbaji,
The soul of the Father worked during creation.
wakati wa kuumbwa dunia pamoja na mwanadamu wa kwanza.
When creating the earth and man,
Ndipo nafasi ile ya nafsi ya Baba ilionekana ikafanya kazi.
that is when the first soul was seen.
Lakini nafsi ya pili ikaja kufanya kazi wakati wa ukombozi.
The second soul, it worked in deliverance.
Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini,
After man falling in sin,
ikaja nafsi ya pili ya mwana ambayo ni Yesu Kristo, kuja kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amepewa sura ya Mungu kisha akaipoteza kwa dhambi.
it came the second of the Son, that is Jesus Christ, to deliver man who was given the face of the Lord and lost it in sin.
Na baada ya nafsi ya pili kumaliza kazi, nafsi ya Yesu Kristo au nafsi ya mwana,
After concluding the work as a second soul, as the Son,
alikuja Roho Mtakatifu baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni.
the Holy Spirit came after Jesus ascended to heaven.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambayo imekuja duniani kwa kazi tofauti tofauti.
He is the third part of the Lord that has come to the earth for different works.
Roho Mtakatifu anaitwa Mungu katika matendo.
Holy Spirit is called God in work.
Roho Mtakatifu ndiye anayefariji na kulitia nguvu kanisa.
He's the one who comforts the church.
Roho Mtakatifu ndiye anayetenda miujiza.
He's the one who does miracles.
Roho Mtakatifu ndiye anayekumbusha yote ambayo Yesu alikuwa ametuambia.
He is the one who reminds all that Jesus has said.
Anatufundisha au na kutukumbusha yale Yesu aliyokuwa ameyafundisha na kuyaanzisha.
He teaches or reminds us what Jesus has taught.
Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mwenye kazi ya kutupa connection na Mungu wa kweli.
But the Holy Spirit, He has a work of giving us connection with the true God.
Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kumfahamu mtumishi wa kweli wa Mungu na asiye mtumishi wa kweli.
He can help us to know the true servant of God.
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuonyesha tulipo, tulikotoka na tunakoelekea.
The Holy Spirit is able to show us where we are, where we came from, and where we are going.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa
Now,
somo hili limekuwa la utata kidogo, habari za Mungu katika nafsi tatu.
this message was difficult in God in three souls.
Unaweza kusema sasa Mungu si wako watatu.
You can say there are three gods.
Kwa hiyo yuko Mungu Baba, yuko Roho Mtakatifu, yuko na Yesu.
There's God the Father, the Holy Spirit, and Jesus.
Hapana, nazungumza hizo ni nafsi, Mungu ni mmoja.
God is one.
Amen. Uviite hivyo ni kama ni vyeo.
Those are just positions.
Baba ni cheo lakini ni mwanaume, sio? Mwana ni mtoto, ni nafsi, ipo katika cheo, sawa?
The Son is a child.
Na Roho Mtakatifu ni roho kama ilivyo roho, lakini roho iliyo safi.
The Holy Spirit is a spirit like me.
Zimetofautiana katika utendaji wake na nyakati.
It is different in its works.
Okay, niangalie mimi hapa Nicolaus Suguye.
Look at me here.
Mimi Nicolaus Suguye
I, Nicolaus Suguye,
ni mmoja na jina langu Nicolaus Suguye.
I'm one. And my name, Nicolaus Suguye.
Lakini mimi nipo katika utatu.
But I am three positions.
Suguye mimi ni mwili unayouona hapa.
Suguye is the body that you see.
Nina mwili, sawa?
I have a body.
Lakini Suguye mimi unaoniona hapa nina roho.
But I've got a spirit.
Suguye huyo mmoja.
That same Suguye.
Lakini mimi Suguye nina nafsi.
But I've got a soul.
Kwa hiyo mimi ni mwili, mimi ni roho, mimi ni nafsi.
So I'm a body, I'm a spirit, I'm a soul.
Wewe ulivyo ni roho, ni mwili, ni nafsi.
The way you are, you are a spirit, soul, and a body.
Lakini hivyo vyote vinatofautiana katika utendaji.
But all that,
Mtu mmoja huyo huyo ni mimi huyu huyu Suguye, ni wewe wewe John au Rehema, lakini utendaji wake wa hizo nafsi zako tatu zinatofautiana.
that same person, I, Suguye, you, John or Rehema, but its works of the three souls differs.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Roho yako ina kazi ya kuwasiliana na Mungu, kuzungumza na Mungu.
Your spirit has a work to talk to God, speaking to God.
Mwili wako una kazi wa kufanya vitu vinavyofanyika duniani:
Your body has a work of doing things in the earth, to walk, to see, to hear, to smell, and lots more.
kutembea, kuona, kuhisi, kusikia, kunusa na kadhalika na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Ni mwili wa duniani hapa.
It is the body on earth.
Na huu mwili wa duniani hautaingia mbinguni.
And this body won't go to heaven.
Lakini uko ndani ya mtu mmoja mwenye jina la kwako.
But the same with the name in you.
Haleluya. Na ndani ya nafsi yako pia utendaji wa nafsi uko tofauti, sio kama wa roho, sio kama wa mwili.
In your soul, your soul differs in the works of the spirit and the body.
Kwenye nafsi yako kuna maamuzi.
Your soul has got decisions.
Kwenye nafsi yako kuna hisia.
Your soul has got feelings.
Kwenye nafsi yako kuna msisimko.
Your soul has got sensation, whether of anger or happiness.
Msisimko aina gani? Wa hasira au wa furaha? Yote ni misisimko.
Those are sensations.
Haleluya. Haleluya. Sasa utendaji wa hizi faculty ziko tofauti, ambazo ziko tofauti tofauti, unatofautiana.
The works of these different faculties.
Amen. Vivyo hivyo na Mungu ni mmoja, lakini Mungu ni Baba, Mungu ni Roho, Mungu ni Mwana.
God is one, but God is the Father, Son.
Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana, Mungu ni Roho.
He is the Father, the Spirit, and the Son.
Hizi nafsi zimetofautiana katika kutenda kazi.
They different in work.
Ndio maana Yesu alipokuja
When Jesus came,
dunia, watu wa Mungu walikuwa katika kuongea na Baba zaidi ambaye ni muumbaji.
the earth was speaking with God, who is the creator.
Na utaona maombi yake mengi alikuwa anarifaa kwa Baba zaidi.
His prayers was to Father.
Anawaambia, mmemwona Baba, mmeniona mimi.
He said, you've seen the Father, you've seen me.
Mimi na Baba tu umoja.
I and the Father are one.
Ninaenda kwa Baba.
I'm going to my Father.
Baba yangu ndio baba yenu.
My Father is your Father.
Kwa ilikuwa ni Baba, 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 mikononi mwako naiweka roho yangu.
Father, in your heart, I put my heart.
Kwa sababu nyakati zile roho halisi alikuwa hajaja bado.
The real Spirit had not yet come.
Na kama alikuwa anakuja, alikuwa anawashukia watu wachache wachache.
He
Na alikuwa hatajwi kama Roho Mtakatifu wa Mungu.
was not spoken as the Holy Spirit of God.
Walikuwa wanasema roho ya Mungu ikamjilia mtu fulani.
And the Spirit of God came upon them.
Roho ya Mungu ikamjilia Daudi.
The Spirit of God came upon David.
Roho ya Mungu ikamjilia Sauli.
The Spirit of God came upon Saul.
Roho ya Mungu ilikuwa inatoka kwa watu maalum.
It came to various people.
Lakini sivyo ilivyo baada ya Yesu kufufuka na kupaa kwenda mbinguni.
But after Jesus rose to heaven,
Baada ya Yesu kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, Roho wa Mungu amemwagwa pasipo kipimo.
after he resurrected and rose, the Spirit of God is given abundantly to anyone who receives him.
Kwa yeyote yule anaweza akampokea. Lakini anapokuja kwa mtu kuna kazi maalum anayoifanya.
When it comes to someone, there's a work he's going to do.
Lazima kwanza huyu mtu akubali kukaa na kutembea katika Roho.
This person must accept to settle and walk in spirit.
Ndivyo Roho Mungu anaweza kukaa ndani yake, pasipo kusahau ile hatua ya kwanza.
That's the spirit to settle in him. Without forgetting the first step.
Kwa sababu kabla ya kukaa na Roho au kumpokea Roho wa Mungu, lazima hatua ya kwanza itendeke ndani yako.
After receiving the Spirit of God, the first step must be done in you.
Hatua gani ya kwanza?
What first step?
Unatubu dhambi zako, unampokea Yesu Kristo, unazaliwa mara ya pili, unakuwa mwana wa Mungu.
Repent your sins. Receive Jesus Christ. You are born again. You are the Son of God.
Unakuwa mwana wa nani? Ukiwa mwana wa Mungu unawekwa alama na Mungu mwenyewe.
When you're the Son of God, you're given a sign.
Ile alama unaitwa muhuri wa Roho wa Mungu.
It is called the sign of the Lord.
Mungu anakuwa anakujua kwamba wewe ni wa kwake.
He knows that you are His.
Na unapokuwa sasa na alama ya Mungu na Roho wa Mungu yuko ndani yako, Mungu anaanza kuongea na wewe kama mwanawe.
When the Spirit of God is within you, God starts speaking to you as His son.
Anaanza kukuelekeza mambo kadha wa kadha.
He instructs you various things.
Atakwambia jinsi ya kufunga, atakwambia watu wa kuwaepuka, atakwambia njia ya kuendea na kuto kuiendea, atakwambia mtumishi wa Mungu ni sahihi yule au yule sio sahihi, atakwambia kanisa la kuingia na la kuto kuingia, atakwambia kazi ya kufanya na kazi ya kuto kufanya.
He tells you how to fast. He tells you people to stay from. He tells you ways to go to. He tells you the true servant of God. He tells you the church to go in. He tells you the work to do and not to do.
Roho wa Mungu akiwa ndani yako.
When the Spirit of God is within you.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Haleluya. Haleluya. Sasa leo
Today,
tutaangalia hilo somo ambalo nimekuambia,
we'll look at the subject that I've told you.
ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Your union with the Holy Spirit.
Nitakutangulizia maandiko yafuatayo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana
In the book of Revelations,
sura ile ya kwanza mstari wa 10 alafu mstari wa 12.
chapter 1 and verse 10 and verse chapter 12.
Mwangalie Mtume Yohana anavyozungumza.
Look at how John is speaking.
Anasema hivi: nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Angalia mstari wa 12. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Nalipogeuka nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, Na katika vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake bla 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 bla, utamalizia mbele ya safari. Haleluya. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Twende taratibu hapa. Hiyo roho ni ya herufi kubwa.
S has got a capital letter.
Nalikuwa katika roho, maana katika Roho Mtakatifu siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni ipi?
Which day of the Lord is that?
Siku ya Bwana inayotajwa hapa ni siku ambayo Yesu alifufuka,
It is the day that Jesus resurrected.
au inaitwa siku ya kwanza ya juma.
It is called the first day of the week.
Hii inaitwa ni siku ya Bwana.
It is called the day of the Lord.
Na siku ya Bwana au siku ya kwanza ya juma ni Jumapili kama leo.
The first day is Sunday like today.
Ni Jumapili kama ya leo. Hii ni siku ya Bwana. Kwa nini ni siku ya Bwana au siku ya kwanza ya juma?
Why is it the day of the Lord or the first day?
Ni siku ya Bwana kwa sababu Yesu ndiye aliyefufuka, lakini ni siku ya kwanza ya juma kwa sababu katika sheria za Kiyahudi au Kiebrania, siku ya kwanza ya juma inaanza Jumapili.
Because Jesus resurrected. In the laws of the Jew, the day starts on Sunday.
Na mpaka leo hii mashariki ya mbali kama Israeli, Jumapili wanafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza, unasema leo ni Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi ambayo ni siku ya saba, wao hawaendi kazini, wanapumzika. Wanaita ni Sabato ya Bwana. Amen. Mpaka hivi sasa hawaendi kazini. Sasa huyu anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana ambayo ni Jumapili.
He's saying, I was in the Spirit on the day of the Lord. That is Sunday.
Alikuwa katika roho wapi? Hapa alikuwa Patmo. Alikuwa Patmo. Mtume Yohana alipelekwa kisiwa cha Patmo baada ya kuhubiri Injili, na wabaya wake wakamshika wakamtia katika mateso. Walijaribu kumuua kwa kumchovya katika pipa la mafuta ambalo lilikuwa limechemka sana mafuta, lakini hakuungua, hakuteketea, hakufa.
He did not die. He could not die.
Na sasa wakamchukua wakasema tutakwenda kumpeleka kwenye kisiwa cha Patmo ambacho kilikuwa na nyoka wakali, na kile kisiwa kilikuwa hakina uhai wowote.
He was taken to the Sea of Patmos that had snakes, and he did not have life.
Na anajieleza mwenyewe kuanzia ule mstari wa juu, anasema alipelekwa kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo.
He was taken to Patmos for God. Listen.
Patmo hakupelekwa kwenye raha, hakwenda mwenyewe.
He did not go himself to Patmos.
Alipelekwa kwa sababu ya Injili.
He was taken for the word.
Alipelekwa kwa sababu ya wabaya kuwa kinyume na yeye.
He was taken because of the bad people against him.
Na walipomkamata walimtia kwenye mafuta, lakini mafuta hayakumuunguza na wala hakufa.
They put him in boiling oil, but did not burn. He did not die.
Wakasema njia pekee ni tumpeleke kwenye mateso kule Patmo.
He said, let him take to Patmos.
Lakini alipopelekwa kule kwenye mateso Patmo, kumbe ndio walikuwa wanampeleka sehemu ambayo ni ya utulivu zaidi, aweze kusikia sauti ya Mungu.
When he was taken to Patmos, he was taken to a calm place to hear the voice of the Lord.
Wao wanajua wanakwenda kumuua, kumbe wanampeleka mahali pa mapumziko zaidi.
They knew they were going to kill him, but they were taking him to rest.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus.
Ukiona adui yako anakutesa, furahi kwa sababu anakupeleka mahali pa kutulia zaidi.
If you see your enemy going against you, because he's taking you to a calm place.
Ukiona mawe yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi, mashtuma yamekuwa mengi, tulia kwa sababu ndio wakati wa wewe kutukuzwa zaidi.
When words are many, for it is the time to be lifted up high.
Sema amen. Ndio wakati wa wewe kuinuliwa.
It is the time for you to be lifted up,
Ndio wakati wa wewe kuvishwa taji ya utukufu.
for you to be crowned.
Usianze kuhuzunika, usianze kulalamika.
Do not have sorrow. Do not sorrow.
Ingia katika roho.
Get into the Spirit.
Ingia katika. Sasa Yohana anasema alipokuwa kule Patmo, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
John is saying, when I was in the Spirit in the day of the Lord.
Maana yake alihama mwilini, akuyahesabu yale mateso ya mafuta aliyokuwa amechomwa kwamba ni kitu kwake.
He went from the body. He did not count the suffering.
Akuhesabu kwamba vitisho vya kisiwa cha Patmo, vile visiwa vya vitisho vya visiwa vya Patmo, hakuona kama ni kitu kwake, kwamba kuna nyoka wakali wanaweza kumuuma na kumuua, kwamba ni kisiwa ambacho hakina maji mazuri, kimejaa chumvi.
He did not see it as anything. That there are snakes. It is an isle with salt.
Hakuona kwamba ni kitu kwake.
He did not see it as anything.
Akauweka mwili pembeni, akaweka mawazo ya kibinadamu pembeni, alafu akaingia katika roho, akaingia katika roho, akahama mwilini, akaanza kumtafakari Bwana, akaanza kumtafakari Mungu, akaanza kuangalia ukuu wa Mungu, akamwabudu Bwana katika roho.
He put the body aside. He put it aside. And he got in the Spirit. And he left the body. He started thinking of God. He started thinking of God. He looked at the greatness of God. He praised the Lord in the Spirit.
Wakati amezama katika roho, Biblia inasema akasikia sauti.
When he was in the Spirit, he heard a voice.
Akasikia sauti.
He heard a voice.
Huwezi kusikia sauti ya Bwana kama upo katika mwili.
You cannot hear the voice of the Lord in the body.
Na huwezi kuelewa sauti ya Bwana kama upo katika mwili.
You cannot understand the voice of the Lord in the body.
Ili uweze kuisikia sauti ya Bwana sawasawa na tafsiri yake, lazima uwe katika roho na wewe.
So as to hear the voice of the Lord, you must be in the spirit.
Vinginevyo utachukua mambo ya Bwana kama unavyojua wewe.
You will take the things of the Lord as you know.
Mwambie mwenzako uwe katika roho siku ya leo.
Tell your fellow, be in the spirit today.
Mwambie uwe katika roho siku ya leo.
Tell them to be in the spirit today.
Bado hujamwambia, mwambie tena uwe katika roho siku ya leo.
Tell them to be in the spirit today.
Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nami nikasikia sauti.
I was in the spirit.
Nilipogeuka niangalie hii sauti inatoka wapi, asema nikaona mtu. Kwa hiyo lazima usikie na lazima uone.
You must hear and see.
Umekuja hapo unasikia nini?
You have come here.
Unasikia sauti za wachawi ama uko?
Do you hear the witch's voice?
Anza kusikia sauti ya Bwana na uone wachawi wakipigwa mbele yako.
Come and hear the voice of the Lord and see the witches being attacked before you.
Unasikia nini saizi? Unasikia sauti ya kufa kufa, unasikia sauti utapona, unasikia sauti utakuwa maskini, unasikia sauti utakuwa na kazi.
What do you hear today? Do you hear death? Do you hear you won't be healed?
Hebu acha hizo sauti, anza kuingia katika roho, uone sauti ya Bwana na Bwana aongee na wewe, na uone unapata kazi, na uone unapanda cheo, na uone unaponya ugonjwa wako.
Leave those voices to the Spirit and hear the voice of the Lord, and let the Lord speak to you. And you see you getting a job, see you being lifted up.
Sema amen.
Say amen.
Maisha katika roho, sema amen.
The life in the Spirit.
Sasa nakujengea msingi hapa.
I'm beating it here.
Hatujaenda katika somo la roho.
We're not in the message of today.
Lakini Yohana anasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
John is saying I was in the Spirit on the day of the Lord.
Kama alikuwa katika roho, maana yake alikuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu.
He had a good relationship with the Holy Spirit.
Kwa kiwango ambacho alijikuta anasikia sauti ya Mungu katika roho.
He had the voice of the Lord in the Spirit.
Na alipogeuka anasema alisikia sauti kama ya baragumu,
He had a voice as a trumpet,
kama ya parapanda inapiga.
like a trumpet blowing.
Maji si maji.
Water like no water.
Anasema nini nipo katika mateso alafu nasikia sauti. Ni ya nini hii sauti?
He said, what voice is this?
Hebu nigeuke nitafute iko wapi sauti hii.
And he searched for it.
Alipogeuka itafute, akaona maono.
When he searched for it, he saw a vision.
Akamuona mtu, akamuona Yesu Kristo.
He saw a person. He saw Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Anamuelezea mtu alikuwa anafananaje, amevaaje, amejifunga nini kiunoni.
And he said how he looked like.
Na mimi nakwambia kadiri unapokuwa unazama katika roho, ndivyo unavyoweza kumuona Mungu alivyo katika uzuri wake juu ya maisha yako.
The more you get in the Spirit, is the more you see God how he is in your life.
Usizame katika takataka na maneno ya watu.
Do not get into debt.
Usizame katika takataka ya maneno ya kishetani.
Do not get into debt of the words of the devil.
Usiwaze katika takataka ya mawazo yako binafsi.
Do not get into the mind debt.
Zama katika roho.
Get into the Spirit.
Waza mambo ya Mungu, waza ukuu wa Mungu, fikiria mambo ya Mungu yalivyo.
Think of God's things. Think of God's word.
Utaona jinsi Mungu anavyokufunulia utukufu juu ya maisha yako.
You will see how God reveals his holiness.
Ninakuombea siku ya leo utoke hatua moja, uende hatua nyingine ya utukufu.
I pray that you move from one step to another step of glory.
Ninakuombea siku ya leo utoke hatua moja ya chini uende hatua nyingine ya juu ya ushindi.
Move from a low level to a high level of conquering.
Ninakuombea siku ya leo popote ambapo ulikuwa umekandamizwa katika mateso, usikie sauti ya Bwana ikikuita.
I pray that you hear the voice of the Lord that calls you.
Usikie sauti ya Mungu ikikuita.
Hear the voice of the Lord that calls you.
Na ninakusihi uweze kugeuka.
And I ask you to turn.
Ugeuke.
Turn.
Useme nani ananiita?
And say, who is calling me?
Kumbuka tupo katika operation.
Remember, we're in the operation.
Inasemaje? Ah? Come back home.
Rudi nyumbani.
Manake uko uliko toka, geuka, rudi wapi?
It means where you are, get out. 10.
Rudi nyumbani.
Come back home.
Mshike mkono mwenzako kumwambia usife moyo, bado tumaini lingalipo.
Tell your fellow, do not lose hope. There is hope.
Mwambie tena usife moyo, bado nafasi ingalipo.
Do not lose hope. There is still position.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
I was in the Spirit on the day of the Lord.
Maisha katika roho sio maisha ya majuto.
Life in the Spirit. It is not a regretful life.
Lakini nani awezaye kuishi maisha katika roho akawa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu?
But who can live a life in the Spirit and have a good relationship with the Holy Spirit?
Nani anaweza akafahamu kazi za Roho Mtakatifu juu ya maisha yake?
Who can know the works of the Holy Spirit on his life?
Na hapa nataka tuingie vizuri.
I want us to go well here.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Maana Mungu ninayemtumikia na kumhubiri sio wa kawaida.
My God is not a normal God.
Haiwezekani mimi niwe na wewe ubaki hivyo hivyo, haiwezekani. Lazima ufike mahali umjue Mungu vizuri, utendaji wake katika roho, hata kama utakwenda wapi, nchi yoyote ile, uko mbali na prophet, uweze kusema Mungu niko naye hapa, yuko tayari kunifanyia chochote.
You must reach a point and know God and walk in the Spirit. Wherever you go, far from the prophet. And you say, I'm with God here. He is ready to do anything for me.
Come on, sema amen ya ujasiri.
Say amen with confidence.
Sema amen mpaka sakafu itikisike.
Say amen until the earth shakes.
Rasoka parahade shekede. Oh, hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema saa ipo
The Bible says, the time is there.
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na
Those who worship God in truth and spirit, the time is there.
saa ipo. Na hiyo saa imeshakuja.
And the time has come.
Yohana 4:23 mpaka 24.
John 4:4-23.
Anasema nao waabuduo halisi watamwabudu Bwana, watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Those who worship in truth, they will worship God in truth and spirit.
Hiyo saa nataka ifunuliwe kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I want that time to be revealed to you in Jesus.
Hiyo saa nataka ionekane kwako kwa jina la Yesu Kristo.
It shall be seen to you in the name of Jesus.
Unapomjua Mungu wa kweli, ukamwabudu Mungu wa kweli vizuri, hakuna kinyangarakata wa kichawi atakayesumbua maisha yako.
When you worship a true God, there is no demon that will disturb your life.
Hakuna pepo mchafu atakayesumbua maisha yako.
There is no demon that will disturb your life.
Hautakuwa na kuchanganyikiwa mbele ya safari.
There is no confusion in your life.
Mwambie mwenzako nakataa kuchanganyikiwa leo baada ya somo hili.
Tell your fellow, I'm refusing to be confused after this message.
Mwambie nakataa ugonjwa baada ya somo hili.
I am refusing diseases after this message.
Mwambie nakataa mashambulizi ya kipepo baada ya somo hili.
I am refusing demonic attacks after this message.
Unapokuwa katika roho,
When you're in the spirit,
maana yake umehama mwilini.
you have moved from the body.
Na ukiwa katika roho, roho atakuzalishia matendo yake, atakuzalishia tabia zake.
And the spirit will reveal he will reveal his behavior.
Maana tabia za roho ni dhahiri na tabia za mwili ni dhahiri.
The spirit of the spirit is revealed and
Wagalatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 19 inataja tabia za roho au tabia za mwili. Tabia za mwili zinafahamika.
this body's behavior is known.
Anasema tabia za mwili ni uzushi, usuda, fitina, chuki, uadui, uchawi. Tasoma kwa muda wako. Wanayotenda hayo wanatembea katika mwili, hawapo katika roho.
Those who do that are in the body and not the spirit.
Na hiyo ndio shida ambayo wengi wetu tuko nayo leo.
That is the problem that we have.
Tunatembea katika mwili zaidi kuliko katika roho.
We walk in the body rather than the spirit.
Nimesema Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19.
I say Galatians 5 and verse 19.
Unatakiwa utembee katika roho badala ya katika mwili.
You are supposed to walk in the spirit and not the body.
Na kuna watu hawaoni matokeo ya maji bavuni mwa Yesu kwa sababu gani?
There are people who do not see the outcome of the water side.
Hawajahama katika mwili, wapo hawajahama katika mwili na kuingia rohoni.
They have not shifted from the body to the spirit.
Kwa sababu maji bavuni mwa Yesu yapo katika roho.
The water side of Jesus are in the spirit.
Stika ya prophet ipo katika roho.
The stick of the prophet is in the spirit.
Kisima kile cha uponyaji na baraka kipo katika roho.
The pool of blessing and healing is in the spirit.
Kwa hiyo lazima naye anayetumia vifaa vya kiroho awe katika nini?
The one who uses them should be in the spirit.
Katika roho. Ukiwa katika roho unapata muunganisho wa haraka.
When you're in the spirit, you get a quick connection.
Na ule muunganisho ukija kwako lazima mambo makubwa yatokee.
When that connection comes, great things happen.
Lazima ushindi kwako utokee.
Conquering will happen to you.
Mwambie mwenzako uwe katika roho, uwe katika roho leo.
Tell your fellow, be in the spirit today.
Mwambie uwe katika roho, uwe katika roho leo.
Be in the spirit today.
Sasa Roho Mtakatifu anatoa huduma gani kwetu?
What ministries are given by the Holy Spirit?
Huduma ambazo Roho Mtakatifu anatoa.
The ministries given by the Holy Spirit.
Anatoa huduma gani kwetu?
What ministries does he give?
Namba 1,
Number one,
anatutia nguvu.
he gives you power.
Anatutia nguvu. Sema anatutia nguvu.
He gives us power.
Sema anatutia nguvu. Hakuna kitu kibaya kama unapokuwa umechoka na mambo ya dunia, alafu hakuna anayeweza kukutia nguvu kuendelea mbele.
There is no bad thing that when you are tired and nobody powers you.
Umechoka katika shughuli zako za kila siku, akili, mwili, roho vyote vimechoka.
You're tired in your daily chores. Your body, spirit, and mind are tired.
Alafu hausikii msukumo wa kuendelea, hausikii nguvu za kuendelea, na hakuna anayekuwezesha kuendelea.
And you do not hear pushing to go on. You do not hear the power to go on. And nobody enables you to go on.
Ukiangalia kulia ni mashutumu, kushoto mashutumu, mbele mashutumu, nyuma ni lawama, kote ni lawama, watu wanalalamika juu yako.
You will continue to cry. You always get all of the places. People are always talking me.
Wakati kama huo, kama uko peke yako, unaweza kuvunjika moyo, unaweza ukajiona kama unakosea kosea kila itwapo leo.
When you are alone like that, you heart, you cannot see that you're going wrong.
Lakini kumbe wakati huo kama una Roho wa Mungu, ana uwezo wa kukutia nguvu.
When you have the Spirit of God, He can empower you.
Lakini Roho wa Mungu pia anakutia nguvu za kutenda kazi, za kutenda kazi za Mungu za huduma.
He empowers you to work, to do the works of the Lord of the ministry.
Alimtia nguvu Yesu Kristo alipokuwa ametoka nyikani kwenye maombi ya siku 40, kuonyesha kumbe Yesu mwenyewe ambaye tunamfuata sisi wa Kristo,
When Jesus empowers you, when He came from the 40 days fasting, to show that us Christians are following Jesus,
kwamba alikuwa anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, alikuwa anahitaji msaada wa nguvu za Roho Mtakatifu.
that He needed help of the Holy Spirit. He needed the power of the Holy Spirit.
Kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4
In the book of Luke chapter 4
mstari wa 14, Biblia inasema, Luka sura ya 4 mstari wa 14,
and verses 14, the Bible reads, Luke chapter 4, verses 14,
Biblia inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
the Bible reads,
Angalia vizuri hapo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Sema na mimi, Yesu akarudi
and Jesus came back in the power of the Spirit.
kwa nguvu za Roho. Ile roho pale ni herufi gani? Imeanza na herufi ndogo, herufi kubwa?
Spirit is in capital letter.
Sema kwa sauti. Kama imeanza kwa herufi kubwa, tuko darasani kidogo. Kama imeanza kwa herufi kubwa, manake ina rifaa Roho Mtakatifu. Ingeanza kwa herufi ndogo, manake ingekuwa ina rifaa ni ile roho ndogo ambayo iko ndani ya mwanadamu mwenyewe.
If it was in small letters, it means the small spirit within man.
Ukisoma Biblia inazungumza habari ya roho, alafu ukaona ile roho na herufi ndogo katikati ya maandishi, huyo sio roho wa Mungu, inamaanisha roho ya mwanadamu iliyoko ndani yake.
If you read the Bible, if you see it with a small letter S, that is not the Spirit of God. It is the spirit of man within him.
Lakini kama ni herufi kubwa katikati hapo, manake inazungumziwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
But if it's capital, it means the Holy Spirit of God.
Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
The Bible says, and Jesus returned in power of the Spirit.
Habari gani zilienea? Habari za uweza uliokuwa juu yake wa kiungu, habari za miujiza zikaenea, habari za namna anavyofanya kazi ya Mungu zikaenea, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amemtia nguvu.
The news of the power that was in him, the miracles news, the way he was doing the work of God, because the Spirit of God empowered him
Mahali ambapo alionekana kama amechoka, huenda kawa alichoka kimwili katika mfungo, huenda kawa alichoka katika mwili kwa sababu ya mashutumu ya watu, huenda alikuwa amechoka katika roho kwa sababu ya mapambano ya nguvu za giza.
where he was tired. Whether he was tired in the body, maybe because of the way people were treating him, because of attack power.
Lakini ashukuriwe Bwana, maandiko yanasema akarudi katika nguvu za Roho wa Mungu, akarudi katika nguvu za Roho.
But he came back in the power of the Spirit of God. He came back in the power of the Spirit.
Ninakuombea chochote ambacho kimekudhoofisha siku ya leo kiondoke na nguvu za Roho wa Mungu zikae juu yako.
I pray whatever else back your strength, it shall go away and the power of the Spirit shall come upon you.
Chochote ambacho umechoka kukifanya, ujisikii kuendelea, umekichokea. Kama ni biashara umevunjika moyo, ujisikii kuifanya. Kama ni kazi umevunjika moyo, usikii kuifanya.
When you don't feel like doing it,
Kama ni ndoa usikii kuendelea nayo, umechoka, uko taabani.
when you're heartbroken, when you don't feel like going on, when you're tired, I pray that the power that is the highest shall cover you in the name of Jesus.
Ninakuombea nguvu zake aliye juu zikufunike kwa jina la Yesu. Nguvu zake aliye juu zikufunike kwa jina la Yesu.
The power of the Most High shall cover you.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini Roho Mungu anatufufua.
The Spirit of God resurrects us.
Namba moja, anatutia nguvu.
First, He empowers us.
Alimtia nguvu Yesu, manake ana uwezo kutia nguvu na wewe pia.
He empowered Jesus. He can also empower you.
Kama alimtia nguvu Yesu, manake ana uwezo kukutia nguvu na wewe pia.
If he empowered Jesus, he can empower you.
Lakini Roho Mungu anatufufua.
He resurrects us.
Ana kazi ya kutufufua.
He has a work of resurrecting us,
Ana uwezo wa kufufua mwili wako ulio katika hali ya kufa.
of resurrecting your body in a situation of death,
Ana uwezo wa kufufua biashara yako iliyo katika hali ya kufa. Ana uwezo wa kufufua biashara yako iliyo katika hali ya kufa.
resurrecting your business that is dying,
Ana uwezo wa kufufua ndoa yako iliyo taabani, iko mochwari.
Resurrecting your marriage that is almost dead.
Ziko ndoa leo ziko mochwari, zina hali mbaya, zinasubiri mazishi.
There are marriages that are in the mortuary. They are waiting to be buried.
Ninakwambia ana uwezo wa kufufua roho wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
He is able to resurrect it in the name of Jesus Christ.
Ana uwezo wa kufufua ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
He is able to resurrect your marriage in the name of Jesus Christ.
Upendo uliokuwa umepotea unaweza kurudi tena.
The love that is lost, it can come back.
Amani iliyokuwa imeondoka inaweza kurudi tena, kwa sababu Roho wa Mungu ndiyo kazi yake, ndiyo kazi yake.
The peace that was gone, it can come back. That is the work of the Spirit of God. It is His work.
Ndio maana nimekuambia hili somo linahusiana na ushirika wako wewe na Roho wa nani?
This message is,
Wa Mungu. Na anatafuta watu wa kufanya nao ushirika, lakini anawakosa.
He's looking for people to make a reunion with them.
Roho wa Mungu yuko, he is available, lakini anapotafuta washirika wa kushirikiana nao anawakosa.
The Spirit of God is there. When He's looking for people, He lacks them.
Anawakosa. Muda ambao angetamani kukuta wewe upo katika roho kama Yohana ili akusikizishe sauti ya Mungu, anakuta wewe haupo.
The time he wishes to see in the Spirit, He does not find you there.
Uko busy na biashara zako, uko busy na kufua, uko busy na kupikia watoto, uko busy mnajadili na mume wako, uko busy unazunguka huko na huko mitaani, uko busy, mawazo yamejaa, unasema nitaishije, maisha yanaendaendaje namna hii, mbona nimekata tamaa?
You are busy with your business. You're busy washing. You're busy cooking. You're busy with your husband. You're busy loitering around. You're busy in thoughts.
Wakati yeye anataka aongee na wewe, akili yako haipo, fahamu zako hazipo.
While He wants to speak to you, your mind is not there. Your thoughts are not there.
Kwa hiyo Roho wa Mungu yupo, lakini anakosa ushirika na sisi.
The Spirit of God is there, but He lacks union.
Ninakuombea leo uwe sensitive katika roho, umpe nafasi Roho wa Mungu kuwa na ushirika na wewe.
I pray that you're sensitive in the law, in the Spirit, to give position to the Spirit to talk to you.
Hallelujah. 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 Huyu Roho wa Mungu kama anaweza kutufufua sisi, basi lazima tujue pia alimfufua Yesu.
If the Spirit of God can resurrect us, we must know He resurrected Jesus.
Ndiye aliyemfufua Yesu kaburini.
He resurrected Jesus from the tomb.
Nimesema alimtia nguvu, lakini kumbe ndiye aliyemfufua kaburini.
He empowered him. He resurrected him from the grave.
Kwa nini tusimtamani?
Why should we not wish for him?
Kwa nini tusiwe na shauku na Roho Mtakatifu?
Why shouldn't we lust for him?
Kwa nini tusiwe tayari kufanya naye ushirika?
To make reunion with him.
Kama anatutia nguvu, anafufua.
If he empowers us and resurrects.
Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema Warumi 8:11.
Romans chapter 8. Hebrews 8 and verse 11.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Hebrews chapter 8 and verse 11.
Biblia inasema hivi:
The Bible reads,
lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu, angalia vizuri hapo. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Uwe hai.
be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini ikiwa roho yake yeye, ile roho imeanza kwa herufi gani? Sio ndogo. Inamaanisha roho yupi? Roho Mtakatifu. Asante sana. Roho Mtakatifu. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, lakini ikiwa, kuna uwezekano isiwe.
There is a possibility it is not.
Key ya masharti iko hapa, ikiwa. Hapa tukisema if and only if. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu, basi huyo roho anayekaa ndani yenu ana uwezo wa kufufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
The Spirit within you is able to resurrect your body that is in death position.
Ana uwezo wa kuisha. Kuisha ni kurevive. Kurevive ni sawasawa na kuamsha au kufufua. Sema amen. Sema amen. Sasa unapokuwa kwa masihi wa Bwana mwenye nguvu ya Mungu kama hapa, lazima ujitahidi uwe na roho wa Mungu ndani yako.
When you are at God's Messiah's place, you must have the Spirit of God in you.
Kwa sababu ile ni kama Connection yako wewe na prophet.
It is a connection between you and the prophet.
Maana walio na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Those with the Spirit of God are the sons of God.
Roho wa Mungu ni sawasawa na sumaku ndani yako ambayo itavuta uwepo wa Yesu juu yako, itavuta sauti ya kinabii itakayotamkwa juu yako, na utaipokea kwa mamlaka na itakutoa kwenye mateso pale ulipo.
The Spirit of God is like a magnet that calls the anointing of God. Voice of the prophet that will be spoken upon you, and you will receive it in authority to remove you in the challenge you are.
Sema amina.
Say amen.
Ninakuona leo, ninakuona leo, Roho wa Mungu atakapokaa ndani yako, maisha yako yataanza kuwa mapya.
I see you today. When the Spirit of God is in you, your life will be renewed.
Nasema maisha yako yataanza kuwa mapya.
Your life will be renewed.
Inawezekana umemficha mahali fulani, inawezekana umempoteza mahali fulani, inawezekana ulishamsahau miaka mingi, ukawa unaishi kama gari bovu, unatembea kama gari bovu, unakimbia kama gari bovu, halina breki,
You might have hidden him. You might have lost him somewhere. You might have forgotten him a lot of years. And living as a broken car, walking as a broken car, running as a broken car. It does not have brakes.
mabearing yamekwisha, starter imekufa, yaani kuiwasha hapo ni kazi,
Putting it on is a job.
ndio unakwenda hivyo. Sasa hayo sio maisha.
That is not life.
Roho wa Mungu atakapokuja kwako
When the Spirit of God comes to you,
atafufua kila maisha yaliyokufa kwenye maisha yako.
He will revive each and every dead life.
Na atakapofufua kila kitu kwenye maisha yako, manake atakupa connection mpya na Mungu aliye juu mbinguni.
When He revives it, He will give you a new connection with God above.
Na baada ya hapo utaanza kuexperience sauti ya Mungu na maono ya kimbingu mbingu.
After that, you start experiencing the voice of the Lord and revelations from heaven.
Ninachokuomba uwe katika roho.
Be in the Spirit.
Mwambie mwenzako kuwa katika roho.
Tell your fellow, be in the Spirit.
Mwambie hama mwilini.
Move from the body.
Mwambie usiangalie ukubwa wa shida yako,
Do not look at the greatness of your problem.
angalia ukubwa wa Mungu jinsi ulivyo.
Look at the greatness of God.
Sikia nikwambie kitu kimoja, kama huyu Roho wa Mungu ambaye namuita Mungu katika matendo,
If the Spirit of God, that is called God in action,
Mungu awezaye yote, kama huyu Roho wa Mungu alimfufua Yesu katika wafu,
God that is able, if he resurrected Jesus from the dead,
Yesu ambaye alikaa kaburini siku tatu,
Jesus who stayed in the tomb for 3 days,
kwa lugha nyingine alishaanza na kuoza,
he started even rotting.
Alishaanza kutoa na maji.
He started giving water.
Anashindwaje kufufua maisha yako wewe mwanadamu wa kawaida?
How can he fail to revive your life?
Anashindwaje kufufua biashara yako wewe ambaye uko mahali hapo unatembea?
How can he fail to revive your business?
Wewe haujafa bado, uko hai, labda kama umekufa rohoni.
You are not dead yet. You are alive.
Na kama umekufa rohoni, bado Yesu mwenyewe kwa roho wake ana uwezo kufufua roho yako iliyokufa.
If you're dead, he has the ability to revive the spirit.
Hata kama mwili wako umekufa na HIV, mwili wako umekufa na kansa, mwili wako umekufa na kisukari, mwili wako umekufa na kila aina ya mateso, ninakwambia siku ya leo, Roho wa Bwana ana uwezo wa kufufua maisha yako.
Even if your body is dead of HIV, it is dead of cancer, it is dead of diabetes, it is dead of various problems. I'm telling you today, the Lord has the ability to revive your life.
Ana uwezo wa kufufua maisha yako.
He has the ability to revive your life.
Ana uwezo wa kufufua biashara zako.
He has the ability to revive your business.
Ana uwezo wa kufufua uchumi wako.
He has the ability to revive your economy.
Sema amen, amen, amen.
Say amen.
Ora barasora mahande jeke palahata. Yesu alipokuta wanafunzi wamevua samaki muda mrefu afu hawana kitu,
When Jesus found the disciples, they did not get fish for a long time.
akauliza, wanangu, mna kitoweo?
And said,
Wakasema, Bwana, tumehangaika usiku kucha hatujapata kitu.
we have struggled all night and got nothing.
Amwambia Petro, tupa jarife upande wa pili.
And he said, throw your net to the second position.
Anasema tupa nyavu upande wa pili.
Throw your net to the other position.
Alipotupa upande wa pili, maandiko yanasema wakapata samaki wengi.
When they threw it, they got a lot of fish.
Miujiza ikatokea samaki wengi.
Miracles happened for a lot of fish.
Alafu walipoa namna ile wakaanza kuulizana, ni nani huyu? Mmoja akasema ni Bwana. Alafu akawaambia, changamkeni, ni mimi mwenyewe.
And he said, I am the one.
Mahali ambapo Yesu yupo lazima uchangamke.
Where Jesus is, you must rejoice.
Mahali ambapo Yesu yupo lazima ushangilie.
Where Jesus is, you must rejoice.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hapa sio makaburini, hapa sio kwenye msiba, hapa ni mahali penye uhai, hapa ni mahali penye baraka, hapa ni mahali penye ushindi.
This is not at the grave. This is not at the funeral. This is a place of life, a place of blessing, a place of conquering.
Changamka mbele za Bwana.
Rejoice before the Lord.
Usiruhusu shetani achukue muujiza wako.
Do not allow the devil to take your miracle.
Usiruhusu ibilisi aibe baraka zako.
Do not allow the devil to take your blessing.
Unajua ukifika hapa shetani ni kama sisimizi.
When you come here, the devil is like an insect.
Yeah, I saw you. Kama nini? Yaani Kuna mtu nimemwona pale anasema yani haupati shida kumtoa.
You do not struggle to remove him.
Huwezi kuhangaika na sisimizi.
You cannot struggle with an insect.
Hey, amenipanda huyo. Jamani, watakushangaa watu. Sisimizi. Ni sisimizi shetani.
It's an insect.
Amen. Mashetani, majini, hayo ni kama masisimizi hapa.
They are like insects.
Ndio maana sometimes Nabii Suguye kukudhihirishia hili, aweki mkono kule, natamka huku kule wenyewe wanatoka. Kwa sababu kama uko hapa, hao ni kama masisimizi tu.
If you are here, they are like insects.
Amen. Hebu sema shetani wewe ni sisimizi hapa.
Say, devil, you are an insect here.
Usimpe credit.
Do not give him credit.
Unapoanza kumtafakari, unajua magonjwa, unamfikiria majini, unampa sifa, unampa kichwa. Muone kama nini?
See him as an insect.
Alafu kama anatembea unafanyaje? Hebu angalia kwenye skrini. Sisimizi akitembea hapo kwenye koti langu, mimi nafanya hivi.
When an insect passes to you, dust him off.
Unamtoa kimya kimya, mwingine hajui.
Others do not know.
Amen. Mwingine hata kama kwenye daladala, sisimizi anatembea hapo unafanya tu hivi. Sasa wakati mwingine unabetua hivi, ujue anaenda kwa nani, shauri yake kama mtu amekaa vibaya. Ndio. Na kwa sababu tunajua kwamba unaweza ukambetua vibaya akaenda kwa mtu mwingine, ukifika hapo unasema ewe shetani, jini, nenda baharini, nenda baharini, kwa sababu hataki aende kwa mtu mwingine.
Because we know.
Yeah! Mtu mmoja akasema sasa nabii, haya maombi haya, achia, nenda baharini, nenda baharini, nenda. Sasa nabii, kwani anawapeleka baharini? Baharini si kuna samaki? Nani aliyekuambia wanakwenda kwenye samaki? Hawaendi kwenye samaki, ile ni njia, wanakwenda chini kuliko kwenye samaki. Kwa usije ukaacha kula pweza ukadhani kuna mashetani kwenye pweza. No. Kwa hiyo ukitamka nenda baharini, si maanisha naenda pale feri anakaa juu juu. Uwe hai. Yesu akasema kwamba mkiwa na imani mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatue baharini nao utawatii. Alikuwa anatoa maelekezo, mtawaambia huu mlima ng'oka ukatupwe baharini.
You tell the mountain, move and go to the sea, and it will listen.
Anasema nao utawatii. Kwa hiyo alikuwa anatuelekeza namna mlima ni matatizo, mlima ni changamoto mbalimbali, huenda kawa ni magonjwa, umaskini, utasa.
He was instructing us. The mountain is challenges.
Unang'oa pale ulipo kwenye mwili wako, unauambia Yesu amesema nenda baharini kapandwe huko.
You remove it where it is. And you tell it, go to the sea.
Sasa baharini wapi? Sio kwenye samaki. Chini kuzimu. Uwe hai.
Be alive.
Sasa hapa unaweza kufanya ikiwa maisha yako yatakuwa katika roho.
You can do it if your life is in the spirit.
Yatakuwa katika nini? Katika roho. Vinginevyo utaanza kukumbuka samaki. Unaomba huko unakumbuka samaki. Uwe hai.
Be alive.
Tuna haja sana ya kuwa na roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu ana uwezo sio tu wa kutufufua, lakini ana uwezo wa kushughulika na mambo makubwa na madogo pia kwenye maisha yetu.
The Spirit of God can work in good, big things and small things in our life.
Roho wa Mungu anashughulika na mambo yote kwenye maisha yetu, mambo makubwa na madogo.
He works in all things in our lives. Great and small things.
Yale ambayo unaona wewe kama wewe ni makubwa, kwake yeye anaweza kushughulika nayo.
The great things he can deal with it.
Na wewe unasema haya ni ya kawaida, nitayamudu, bado anaweza kurahisishia yakawa ni mepesi zaidi kwenye maisha yako.
And he can simplify the other things.
Hakupi stress kwenye maisha,
He does not give you stress in your life.
hakupi kuchanganyikiwa kwenye maisha.
He does not give you confusion in your life.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kwa hiyo kama Roho wa Mungu ana uwezo kufufua chochote, kwa hiyo leo hauhitaji kuhangaika.
If the Spirit of God is able to revive, you do not need to struggle.
Hauhitaji kuhangaika kwenye ufahamu wako. Huhitaji kupata shida kwenye akili zako.
You do not need to struggle in your mind.
Anao uwezo wa kufufua kila kilichokufa kwenye maisha yako.
He is able to revive whatever has died in your life.
Ninachotafuta kwako ni shauku ya kuwa na Roho wa Mungu. Nini? Nini? Shauku. Ukijigundua umekufa, Kiroho, Roho wa Mungu yuko ndani. Naomba uwe na shauku saizi ya kuwa na Roho wa Mungu.
Have lust to have the Spirit of God.
Roho wa Mungu anatuongoza.
The Spirit of God leads us.
Ana kazi ya kutuongoza.
He has the work of leading us.
Yohana 16 mstari wa 12.
John 16 and verse 12.
Yohana 16 12 hadi 13. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 12 hadi 13, Biblia inasema, hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
John 16.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Na mambo atawapasha nini? Kwa kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu atakusaidia kwamba mahali ulipo ni sahihi au sio sawa sawa.
There are times the Holy Spirit will help you whether it's good or not.
Atakusaidia kufahamu mahusiano ulionayo ni sawa au sio sawa.
He will help you to know the relationship you are in,
Atakusaidia kufahamu biashara unayoifanya ni sawa au sio sawa.
to know the business you're doing,
Atakusaidia kazi unayoifanya inakupeleka wapi.
to know where the work is taking you,
Atakusaidia kufahamu elimu unayoisotea leo ina faida gani kesho.
to know the importance of the education you're working for.
Anakuwa kama dira kwenye maisha yako. Anaitwa Roho wa kweli, sio roho wa uongo.
He is called the true spirit.
Anaitwa Roho wa kweli, sio roho wa michanganyo.
The true spirit and not the spirit of confusion.
Roho wa kweli atakapokuja kwenu atawatia katika kweli yote.
When he comes to you, he will give you the whole truth.
Manake namna yoyote ya udanganyifu, ya ulaghai haitakuwepo.
There will be no deceit.
Tunachokosa sisi leo ni Roho wa Mungu wa kweli.
What we lack today is the true Spirit of God.
Tunachokosa sisi leo
What we lack today,
ni miongozo ya kweli ya kiungu.
the true leading of God.
Na tunaikosa kwa sababu sisi wenyewe hatujawa tayari kuwa na roho na kuongozwa na roho.
We lack them because ourselves, we are not ready to have the Spirit to lead us.
Kwa hiyo kwenye biashara zetu ni mateso,
In our business, we've got challenges.
kwenye mahusiano ya ndoa ni mateso,
In our marriage relationship, it's challenges.
makanisani ni mateso,
At churches, it's challenges.
kila eneo ni shida.
In every place.
Shida kwa sababu tuko peke yetu.
Because we are alone.
Zaidi sana tumejawa na hofu za mashetani.
Most of all, we are full of fear of the demons.
Tumejawa na hofu za majini.
We are full of fear of demons.
Kuanzia leo ninakemea roho ya hofu ya majini ikuachie kwa jina la Yesu Kristo.
From today, I go against each and every spirit of fear of demons in the name of Jesus.
Roho ya hofu ya mashetani ikuachie kwa jina la Yesu Kristo.
It shall let you go in the name of Jesus.
Ninakuombea ujasiri wa Roho wa Bwana uingie ndani yako, uingie ndani yako, uingie ndani yako.
I pray for courage of the Spirit of God to come in you, get within you.
Ujasiri wa Roho wa Bwana ukushike, uwaharibu wanaotaka kukuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
The courage of the Spirit of the Lord to touch you, to destroy those who want to destroy you in the name of Jesus Christ.
Nasema uwaharibu wanaotaka kukuharibu katika jina la Yesu Kristo.
It shall destroy those who want to destroy you in the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Kazi nyingine ya Roho wa Bwana au Roho wa Mungu, anakuonyesha vitu vijavyo.
The other work, he shows you things yet to come.
Anakuonyesha hatima yako kesho.
He shows you your future.
Kama una Roho wa Mungu anayekuonyesha hatima yako, maana yake hawezi kukupatia frustration kwenye maisha yako.
If you have the Spirit of God that shows you your future, it means he cannot give you frustration in your life.
Hawezi kukuletea kuchanganyikiwa kwenye maisha yako.
He cannot bring confusion in your life.
Hawezi kukuletea kuharibikiwa kwenye maisha yako.
He cannot bring destruction in your life.
Kwa sababu yeye anakuonyesha hatima yako kesho.
Because he is showing you your future tomorrow.
Ya kwamba wewe leo ni nani na kesho utakuwa nani.
That who are you today and what you do tomorrow.
Wewe leo uko wapi, kesho utakuwa wapi?
Where you are today and where you be tomorrow.
Wewe leo umevesha nini na kesho utavaa nini?
What you were today and what you were tomorrow.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Sema ee Roho wa Bwana, nisaidie kuwa na wewe.
Say, Spirit of God, help me to be with you.
Nisaidie kutembea na wewe.
Help me to walk with you.
Sema ee Roho wa Bwana, nisaidie kuyashika yaliyo yako kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of God, help me to hold what is yours. In the name of Jesus Christ.
Ongeza makofi kwa Yesu zaidi.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi siku wanasema nabii, niko tayari kupokea Roho wa Bwana anisaidie?
How many of you are saying, I'm ready to receive the Spirit of God, help me?
Wangapi wanasema nabii, niko tayari kuanza upya leo na Roho wa Bwana anisaidie?
How many of you are saying, I'm ready to begin afresh?
Ninakuombea siku ya leo imani yako isiferi ukapokea Roho wa Bwana.
I pray that your faith does not fail and receive the Spirit of God.
Ninakuombea siku ya leo imani yako isishindwe ukapokea Roho wa Bwana.
Your faith shall not fail, you receive the Spirit of God.
Roho wa Bwana akae juu yako binti.
The Spirit of God shall be upon you.
Roho wa Bwana akae juu yako mama.
The Spirit of God shall be upon you, woman.
Roho wa Bwana akae juu yako mwanaume.
The Spirit of God shall be upon you, man.
Roho wa Bwana akae juu yako kijana wa kiume.
The Spirit of God shall be upon you, gentlemen.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
1 Corinthians and chapter 2, verses 9 to 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11.
1 Corinthians chapter 2, verse 9 to 11.
Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hayakuyaona. Naipenda hiyo. Kila mmoja afungue hapo. Wakorinto wa kwanza 2:9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Shangilie Bwana kwa makofi yako.
Clap hands for the Lord.
Pigie Bwana kwa makofi.
Clap hands for the Lord.
Mambo ya Mungu anayeyachunguza ni Roho wa Mungu mwenyewe.
The things of the Lord is the Spirit of God that inspects it.
Nasema mambo ya Mungu anayeyachunguza na kuyajua ni Roho wa Mungu mwenyewe,
The things of the Lord are inspected by the Spirit of God, not man.
sio mwanadamu. Sio nani? Sio mwanadamu. Ukitaka kujua siri za Mungu juu ya maisha yako, lazima uwe na Roho wa Mungu ndani yako,
If you want to know the secret of God in your life, you must have the Spirit of God in you.
kwa sababu Roho wa Mungu atakufunulia yaliyo ya Mungu juu ya maisha yako, atakuonyesha mambo yale yanayokuja kwenye maisha yako.
The Spirit of God will reveal you of God in your life. He will show you the things yet to come in your life.
Leo hauna afya nzuri, lakini je, utakuwa hivyo mpaka kesho?
Today, you do not have good health. Will you be like that till tomorrow?
Roho wa Mungu anajua.
The Spirit of God knows.
Leo biashara haina fedha, haina faida.
Today, your business has not no profit.
Je, utakuwa hivyo milele na milele mpaka ufunge biashara?
Will you be like that continues?
Roho wa Mungu anajua.
The Spirit of God knows.
Leo ndoa haina amani.
Today, your marriage is not peaceful.
Je, haitakuwa na amani milele?
Will it be without peace forever?
Roho wa Mungu anajua.
The Spirit of God knows.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo Roho wa Mungu anayajua kwa kiwango ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kujua.
There are things that the Spirit of God knows in a level that man cannot know.
Unahitaji kuwa katika Roho ili uweze kujua yaliyo ya rohoni.
You need to be in the Spirit so as to know those in the Spirit.
Kumbuka Mungu ni roho.
God is Spirit,
Mungu ni roho. Na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na
and you're supposed to worship Him in truth and spirit.
kwa lugha nyingine haonekani kwa macho ya kawaida.
He's not seen in the flesh.
How are you? Mungu ni nini? Ni roho.
God is Spirit.
Kama ni roho, maana yake haonekani kwa macho ya nyama.
If He's Spirit, He is not seen by physical eyes.
Inakulazimu uingie katika roho
It forces you to get in the Spirit
ili Mungu akufunulie ya rohoni.
so as to God to reveal of the Spirit.
Maisha yako
Your life,
kama yanashindwa, hayashindwi katika mwili,
if it is failing, it is not failing in the body.
yanaanza kushindwa rohoni.
It begins in the spirit.
Kama unafilisika, au filisiki ghafla katika mwili, unaanza kufilisikia rohoni.
If you've been bankrupt, it is not sudden in the body. It is beginning in the spirit.
Na shetani anajua akikushambulia rohoni,
And the devil knows. When he attacks you in the spirit, the body is simple.
kwenye mwili ni rahisi.
Vita ya watu wa Mungu leo wengi wanaoshindwa
The war of the people of God that fail does not begin in the body.
haianzii katika mwili, inaanzia rohoni.
It begins in the spirit.
Inaanzia wapi? Rohoni. Ukiona kila wakati unaota ndoto mbaya,
When you see you're having nightmares,
ndoto mbaya, ambao unafukuzwa na wachawi,
being chased by witches, being chased by snakes, by evil people,
unafukuzwa na manyoka na watu wabaya, wengine wameshika na visu wanataka kukuchoma, kukuua,
some of them are holding swords,
au unaota unalishwa vitu vibaya,
or you're being fed bad things,
nyama ambazo huzijui,
meat that you do not know,
vyakula ambavyo huvijui.
that you do not know.
Unatakiwa kujua kitu kimoja, upo kwenye mapambano.
You must know one thing. You are in war.
Upo kwenye nini? Kwenye mapambano. Usisinzie,
Do not slumber.
usijitoe ufahamu ukadhani ni ndoto za kawaida. Sio za kawaida.
Do not think it's a normal dream. It's not normal.
Hizo ndoto zina uwezo kukufilisi,
Those dreams have ability to bankrupt you.
zina uwezo kukupoteza kwenye maisha yako.
It can lose in your life.
Ninakuombea leo kila ndoto mbaya ambayo shetani aliweka juu yako iharibike kwenye maisha yako.
I pray to you, every nightmare that the devil has put in you shall be destroyed in your life.
Ninakuombea leo kila alama ya ufilisi, kila alama ya ugonjwa ambayo mashetani waliweka ndani yako leo iharibike.
I'm praying today, every sign of bankruptcy, of diseases that the devil has put in you shall be destroyed today.
Nasema leo iharibike.
It shall be destroyed today.
Nasema leo iharibike.
It shall be destroyed today.
Nasema leo iharibike.
It shall be destroyed today.
Sema maisha katika roho.
Say life in the spirit.
Sema tena maisha katika roho.
Life in the spirit.
Wakati wote
At all times,
tunapomhitaji Roho wa Mungu, yeye yuko tayari kutusaidia.
when we need the Spirit of God, He is ready to help us.
Vita
The war
tunayopigana nayo kimwili,
that we are fighting in the physical body, its origin is not the body.
asili yake sio mwili. Asili yake sio mwili. Asili yake ni roho.
Its origin is the spirit.
Ukiona haupati watoto,
If you see you're not getting children, the problem is not in your body.
tatizo sio mwilini mwako, tatizo ni rohoni.
The problem is in your spirit.
Ukiona biashara zinafilisika,
If you see your business not profiting,
tatizo sio haufuati principles za kibiashara.
it's not you're not following the principles of business.
Leave her. Leave her. Kadiri unavyokuwa katika roho,
The more you're in the spirit,
ndivyo adui anavyopata shida.
is the more the enemy is in struggles.
Adui anaogopa watu walio rohoni.
The enemy fears people in the spirit.
Watu walio rohoni. Haogopi watu walio mwilini.
He does not fear people in the body.
Watu walio mwilini
Those in the body,
ameshawaweza, ameshawashinda.
he has managed them. He has defeated them.
Watu walio rohoni,
Those in the spirit,
hao ndio threats kwake.
those are threats to him.
Hao ndio wanaowaogopa.
Those who are the ones who he fears.
Watu wanaoishi maisha kama ya Prophet Suguye.
The ones who live a life like Prophet Suguye.
Sema amen. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya uzima huyo dada.
Clap hands for the Lord.